Unaanza kuota eti unafanya tendo la ndoa na Pasta Mabamba, na wewe ni mke wa mtu, umelogwa, umelogwa. Hiyo ni dalili ya kwamba umelogwa. Kuna nguvu mbili ambazo zinaendesha maisha ya mwanadamu, yani nguvu za Mungu na nguvu za giza. Sasa Biblia inatuweka wazi kabisa katika Waefeso sura ya 6 fungu ya 12 ya kwamba shetani na malaika zake na mawakala zake pia wanatumia njia mbalimbali kuweza kuharibu maisha ya mwanadamu, na njia hizo ni njia za giza pia, ambayo njia moja ikiwapo ni njia ya uchawi, yaani nguvu hasi ya ufalme wa giza kumshambulia mtu. Na ndio maana leo nimevaa shati jeusi kidogo, nikupitishe kukufundisha dalili. Ukiziona hizi dalili ujue ya kwamba huyu mtu amelogwa. Na sio tu dalili, mwishoni nitakwambia namna ya kupambana na hii hali ya kulogwa. Dalili ya kwanza kabisa, mtu ambaye analogwa anakuwa na mabadiliko yasiyo ya kawaida katika tabia. Huenda mtu anaweza alikuwa tu ni mtu mwema, mtu mzuri, mtu mwadilifu safi, mtu mwenye tabia nzuri, lakini dalili hii ni kwamba mabadiliko kwake yanaanza kuonekana kuona mabadiliko ya ghafla yasiyo ya kawaida ya kitabia. Unaanza kuona ana hasira za haraka kali zisizoweza kushindwa au kudhibiti. Biblia inatuambia mtu mmoja katika kitabu cha Marko sura ya 4 fungu la 15, jeshi alikuwa na hasira kali, anajikatakata, hakuna hata ambaye anaweza kumfunga, lakini alikuwa na nguvu za giza ndani yake ambazo zinaonyesha ya kwamba shetani amemkamata na mawakala zake. Lakini dalili nyingine ni kwamba mtu hana furaha ya maisha, anakuwa na huzuni na mawazo ya kujinyonga bila sababu. Unaanza kumuona mtu anatamani kufa, anatamani kunywa dawa, anatamani kunywa sumu. Hiyo ni nguvu ya kipepo, hiyo ni nguvu ya kichawi, hiyo ni nguvu ya kishirikina, sio nguvu ya kawaida ya kumfanya mtu ajikatae. Huzuni isiyo ya kawaida kiasi kwamba anatamani kujinyonga na kupoteza maisha. Lakini mtu anakuwa ana tabia ya kupoteza shauku ya maisha, ana tabia ya kupoteza hata kazi au mambo ambayo mwanzoni aliyapenda. Alikuwa anapenda uinjilisti, saizi hapendi. Alikuwa anapenda kazi yake, biashara yake, saizi hapendi. Anakuwa hana hamu na kile kitu alichokuwa anakifanya, na hamu isiyo ya kawaida, tunaweza tukasema amekisusia. Lakini anapenda upweke pia. Dalili nyingine ni kwamba anapenda upweke, anapenda kukwepa watu, hata familia wala rafiki zake wa karibu. Hizo ni dalili, ni baadhi ya dalili ambazo huenda ukiziona kwa mtu ni kwamba amelogwa. Lakini kuwa na hofu bila sababu, hasa pale wakati ambapo jina la Mungu linatajwa, maombi yanapotajwa, jina la Mungu linatajwa, ana hofu, anatetemeka, ujue ya kwamba huyu mtu ana nguvu za giza ndani yake, hakuna nuru pale ndani yake. Najua kuna watu wengine wanaweza wakasema mbona hizi ni kama ni tabia, mabadiliko ya tabia za kisaikolojia. Kuna uzi mwembamba kidogo kati ya matatizo ya kisaikolojia na matatizo ya kiroho. Kwa hiyo dalili za kisaikolojia ni kama hizi hizi, lakini pia dalili za kiroho pia ni kama hizi hizi. Ndiyo maana utagundua katika Wafalme wa Kwanza sura ya 16 Biblia inasema lile fungu la 14, Biblia inasema Mfalme Sauli alipoachwa na Mungu, roho mbaya ilimuingia na kumfanya awe na hasira zisizoelezeka. So unaona hapo hakuna saikolojia. Watu wanajua matatizo ya kuwa na saikolojia ndio mtu atakuwa na hasira. Ni kweli mimi nina advocate hivyo kama mwanasaikolojia, lakini hapa ninakuambia kama mchungaji, mtu asiye na kipimo, aliye na hasira zisizo za kawaida amelogwa. Na kama hajalogwa ana nguvu za kipepo, ana nguvu za giza. Ndio maana hapa inasema roho mbaya ilimuingia na kumfanya awe na hasira. Kwa hiyo sio matatizo ya kisaikolojia, haya ni matatizo ya kiroho. Dalili ya pili ya mtu ambaye amelogwa, kupata ndoto za kutisha na zisizo za kawaida.
Na zenye maana mbaya. Nimewahi kuongelea masomo yangu mawili kuhusiana na ndoto yako, yanaitwa Siri Zilizopo Katika Ndoto Unazoota, part 1 na part 2. Ndoto ni mlango wa kiroho ambao unaonyesha ulimwengu wa roho ulivyo. Sasa mtu ambaye amerogwa au anatumiwa na nguvu za giza, daima atakuwa na tabia pia ya kuota ndoto. Ataota ndoto zifuatazo. Ataota ndoto za kukimbizwa na wanyama wakali. Ataota anafukuzwa na wafu. Ataota watu wasiowajua wa ajabu ajabu. Atakuwa anaota anapigwa, anafungwa minyororo. Atakuwa anaota anasalitiwa, anakanwa, anaachwa, anatupwa kwenye madimbwi makubwa, anatupwa kwenye bahari, anatupwa kwenye moto. Anaota anatupwa kwenye maji machafu, mashimo ya maji taka. Anaota anafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua, au pepo au mnyama au mtu hata anayemjua wa heshima. Yaani wewe mtu unaanza kuota eti unafanya tendo la ndoa na pasta Mabamba, na wewe ni mke wa mtu, umelogwa, umelogwa. Hiyo ni dalili ya kwamba umelogwa. Anaanza kuota analishwa vyakula vya ajabu ajabu, anakula nyama za watu. Unajua nini kinachofanyika katika ulimwengu wa kiroho? Maana yake hayo yanafanyika, yanaendelea kufanyika, na yeye Mungu amemfungulia lango la kuona. Kwa hiyo akizitumia hizi ndoto kama msaada wa kumsaidia, itamfanya aweze kujua. Ndio maana utagundua hata katika maandiko Farao aliweza kupatana na kitu kimoja hapa, Mwanzo wa 41 fungu la kwanza, naye Farao akaota kwamba alikuwa amesimama kando ya mto. Naona hii hatari ya kuchezewa. Tabia ya tatu za kugundua dalili za mtu ambaye ametumika kulogwa, kutumika na nguvu za giza, anapoteza nguvu za kiroho. Mtu ambaye analoga mara nyingi anapoteza hamu ya mambo ya kiroho. Hii ikiwa ni pamoja na kushindwa tena kusoma Biblia. Ukimpatia hata asome hivi Biblia, hawezi kusoma, hawezi kabisa. Au kuhisi usingizi wakati wa neno la Mungu. Wakati mahubiri yanafanyika, yeye analala tu, analala kanisani, analala nyumbani kwenye ibada, analala, utasingizia amechoka, wengine wamelogwa. Kwa hiyo hamu inakufa ya neno la Mungu, na hivyo anaanza pia hata kukata tamaa ya kuchoka kuomba bila sababu. Yaani una matatizo mengi alafu umtafuti Mungu. Wewe huoni una matatizo zaidi? Unakuta mtu hapendi maombi. Maombi yakifanyika anakula kona. Akisikia sehemu ina maombi anakaa nje. Hiyo ni kwamba huyu mtu ana possess evil spirit, nguvu mbaya za shetani, za kurogwa na shetani, za kurogwa na watu wabaya wachawi, za kuwa na mapepo, ana manguvu ya giza ndani yake. Kwa sababu Biblia imetuhimiza katika Mathayo, akatuambia Mathayo 26 fungu la 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho i radhi bali mwili ni dhaifu. Kesheni muombe. Msisitizo wa Mungu ni kwamba sisi tuwe waombaji. Ukiona mtu hapendi maombi, maana yake ndani yake kuna adui tayari ameshapanda pando lisilo la kawaida. Dalili za nne za mtu ambaye anachezewa na matatizo ya kichawi ni matatizo ya kiafya yasiyoeleweka. Matatizo ya kiafya yasiyoeleweka. Anapatapata maumivu ya mwili bila sababu zozote za kitabibu. Mwili unauma, madaktari hawaoni ugonjwa. Na hii ni kuende wachawi, majini, mapepo, nguvu za giza wanaweza wakakupa hata ukimwi, ukasomeka ni ukimwi, ila ni ukimwi wa kipepo. Wanaweza wakakupa malaria, ikasomeka malaria, ila malaria ya kipepo. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanaonekana lakini chanzo chake ni mapepo. Lakini kuna magonjwa yasiyoonekana ila chanzo chake ni mapepo. Lakini kuumwa kwa mara kwa mara bila kugundulika tatizo la madaktari, mtu anaumwa leo, hakuna uvumbuzi kwamba anaumwa nini, hakuna chanzo kwamba anaumwa nini, kesho anaumwa the same. Ni kumkatisha, ni roho ya misfortune, ili yani ni roho ya kumkosesha ili asifanye kazi, ili asisonge mbele, aendelee kujiuguza. Na hutagundua ya kwamba hata saa nyingine anapoteza nguvu za kufanya kazi, hana nguvu, ameshinda kitandani.
Anaumwa miaka na miaka. Kuna mfano mmoja wa Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 5 fungu la 25 mpaka mstari wa 34. Kuna mwanamke aliyokuwa na tatizo la kutoka damu miaka 12 na alikuwa ameathirika sana kiafya, na huyu mwanamke Biblia inasema alipata hasara kwamba aligharamiwa vyote alivyokuwa navyo. Hakuna Mungu wa kukugharamikisha vitu ulivyokuwa navyo, ni roho chafu za shetani. Lakini huyu mwanamke alifanya kitabibu, akaenda hospitali kubwa, akaenda kwa waganga wakubwa, akashindwa kupona. Hakuna Mungu ambaye ana rehema. Lakini mwisho wa siku mwanamke huyu akasema, nitaligusa vazi la Yesu nitapona. Na alipomgusa Yesu alipona. Na hiyo inamaanisha tayari alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida, maana Yesu anasema nguvu zangu zimenitoka, maana kulikuwa kuna nguvu zisizo za kawaida zimemshikilia huyu mama. Lakini pia dalili ya tano ya kugundua mtu ambaye amelogwa au anatumika kichawi na kiganga kwa mashambulio yanamshambulia ni kupata vikwazo kwenye kila jambo. Ile hali ambayo mtu anapatwa vikwazo, fedha zinapotea, machuma ulete, anapoteza kazi bila sababu ya msingi, anapoteza biashara, dili zinapotea bila sababu ya msingi, biashara kushuka na kushuka bila sababu ya msingi, hakuna sababu dhahiri. Lakini ndoa na mahusiano kuharibika bila sababu ya msingi, yaani anatengwa hata na marafiki na watu wa karibu bila kujua nini. Marafiki wanamwacha, mume anamwacha, watoto wanamwacha kwa sababu hazijulikani. Ni pando la shetani, ni mapepo ya shetani, ni nguvu za shetani, ni uchawi wa shetani ambao unaweza ukashikilia maisha ya mtu kama huyu. Shetani mwenyewe Biblia inasema hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la 14 anasema shetani mwenyewe hujigeuza awe kama malaika wa nuru. Shetani mwenyewe anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Lakini mtu ambaye anashambuliwa na mashambulio ya nguvu za giza, dalili ya sita ni kwamba anapatwa na hofu na wasiwasi, madepression, maanxiety, mafia, mafobia aina zake. Anapatwa mawasiwasi yasiyo ya kawaida, anashindwa kulala usiku, akiona giza anakimbia, ana hofu na giza ana hofu na usiku, ana hofu na asubuhi, hatamani kukucha, hatamani, yani ana mahofu ambayo hata haelezeki. Anasikia sauti zinazoongea lakini hakuna mtu wa karibu. Ana mahofu hofu. Anakuambia mbona ninasikia watu wananisemesha, dalili za kulogwa hizo. Mbona ninasikia watu wananiongelesha lakini watu hawako. Mbona ninasikia watu wananiita lakini watu hawapo. Najua wanasaikolojia wanaweza wakasema haya ni matatizo ya kisaikolojia. No, watu wengine wamelogwa, wametumiwa mapepo, wametumiwa majini, wametumiwa vipande vya aina zake kuvuruga maisha haya ya watu wa Mungu ili wasiendelee na maisha. Lakini anaisikia pia kama anafuatiliwa, anasikia kama anafuatiliwa. Najua kuna dalili za ukichaa wa kwanza ikiwepo mojawapo kama hii, lakini pia ni matatizo mengine ya kichawi. Mtu anahisi kuna watu wanamfuatilia, kuna watu wako nyuma yake, anakuambia hey, ninahisi ninafuatiliwa. Sikiliza, hizi ni dalili za mtu ambaye amelogwa, mwenye manguvu ya giza, mwenye majini, mwenye mapepo. Lakini ishara nyingine na dalili ya nyingine ya saba ya kuonyesha mtu ambaye amelogwa ni kupoteza maamuzi sahihi kwa kufanya mambo ya ajabu. Kwa mfano, anaweza kufanya maamuzi mabaya bila sababu. Unajikuta anaua bila sababu. Unajikuta ameacha ndoa bila sababu, anaacha vitu vya muhimu bila sababu, anaacha ushirika bila sababu, kushindwa kujidhibiti kwenye matumizi ya pesa. Anatumia pesa kuliko kiasi, kuliko ilivyo kawaida. Anaspendi mpaka anaingia kwenye mikopo isivyokuwa ya kawaida. Na ndio maana Mhubiri 5 fungu la 13 na 14 anasema kuna balaa mbaya sana ninaiona, mtu alijinyima. Fikiria mtu akajinyima miaka mingi ili apate watoto, alee vizuri watoto, akajinyima miaka mingi, tuchukulie ni miaka 15. Alafu baada ya hapo eti akaweka pesa zake alizozijinyima siku nyingi, akawekeza kwenye uwekezaji mbaya, akaenda kubeti.
Imagine, ni kurogwa huko. Hauwezi ukajinyima usile vizuri, usivae vizuri, usiishi maisha mazuri, uishi maisha ya kujinyima ili baadaye watoto wako wawe na faida, alafu mwisho wa siku unaenda kubeti. Ni kurogwa huko, ni kurogwa. Na ndio maana mhubiri anasema hili ni balaa sana niliona. Lakini pia mtu mwingine ambaye anakuwa amelogwa katika hii dalili ya kufanya maamuzi sahihi na kufanya mambo ya ajabu, anakuwa na tamaa isiyokuwa ya kawaida. Hata anaweza akatumia pombe sana, pesa yake ikaishia kwenye pombe sana, ikaishia kwenye madawa ya kulevya na anasa nyingine. Tukasema ana uraibu. Wanasaikolojia tunasema ana uraibu huyo. Lakini sikia, ni mapepo yanasema pesa zake ziishie kwenye pombe, pesa zake zisimfanye asijenge, pesa zake ziishie maisha ya kujikataa, apitilize, awe ni mtu wa ngono, awe ni mtu malaya na mambo mengine mabaya. Hayo ni madalili ambayo ni madalili ya kuchezewa na nguvu za giza. Sasa namna ya kupambana, ikiwa hizo ndo dalili umeziona kwako au umeziona kwa mtu ambaye unahusiana naye karibu, namna ya kupambana kabisa, omba na kufunga. Haiwezekaniki bila kuomba na kufunga, kwa sababu Yesu anasema kuna mambo mengine hayawezekaniki bila kuomba na kufunga. Mtoto wa Mungu, pepo kumuingia mtu si kazi rahisi, si kazi rahisi. Hata kumtoka mtu sio kazi rahisi. Omba na kufunga. Kama ni wewe, funga na kuomba. Practice maombi. Kuna video zangu nimeandika, ziko nyingi mbalimbali humu, zinaonyesha namna ya kuomba na kufunga. Unaweza ukajifunza pia zaidi. Lakini pia ukiwa unaomba, tumia Zaburi 35, tumia na Zaburi 91, zitakusaidia. Ni zaburi za kupambana na falme za giza, ni zaburi za kupambana na maadui wa hatima, ni zaburi za ulinzi wa Mungu kwako. Na hivyo tumia zaburi hivyo. Lakini pia omba kwa kutumia jina la Yesu, kwa sababu katika jina la Yesu hakuna pepo, hakuna mchawi ambaye analishinda jina la Yesu. Na ninatangaza jina la Yesu mahali popote mtoto wa Mungu anayesikia sauti hii, awe amelogwa, ametumiwa vipande, kwa jina la Yesu mtoto wa Mungu akawe hai. Lakini pia jambo la pili, safisha maisha yako na epuka mambo yanayoweza kufanya ulogwe. Angalia marafiki zako unaoshirikiana nao. Epuka vitu vya kichawi kama ilizi, pete za ajabu ajabu na vifaa vingine ambavyo ni vya ajabu ajabu. Kuna vifaa ambavyo ni vya ajabu ajabu, sijui umeokota, sijui umepata wapi, sijui umefanya nini. Epuka. Epuka vifaa vya kichawi, kwa sababu wachawi na nguvu za giza zinatumia viambatanisho, mojawapo ni vifaa. Epuka. Kuna wengine wanatumiwa mafuta tu ya kupaka. Epuka. Hata ukipewa kitu, piga maombi kabla ya kutumia. Piga maombi na Mungu atakupa ushindi. Lakini ukiona hali imekulemea na inaelemea huyo mtu, tafuta msaada wa kiroho. Husisha mchungaji. Husisha mchungaji. Namba zangu za simu ziko hapo, nitafute tuwasiliane. Mungu ametuumba kusaidiana, lakini pia tumia neno la Mungu, soma kila siku neno la Mungu. Uchawi haukai mahali ambapo neno la Mungu linatajwa, neno la Mungu linaimbwa, neno la Mungu linasemwa. Kwa hiyo tumia maombi yako, kwa sababu hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako ikafanikiwa silaha yoyote. Kwa hiyo tumia neno la Mungu kama ushindi kwako. Lakini pia mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Watu wengi wanapenda kukombolewa baada ya kulogwa, lakini hawampendi mkombozi. Ninakupatia Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, akuachie huru kutoka katika vifungo vya shetani. Maana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta, yani amemtia Yesu mafuta, ili ni wahubiri waliosetwa, waliofungwa, walioteseka wawe huru. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ili akuweke huru katika vifungo vya shetani. Nami ninakuombea. Baba wa mbinguni, Huenda ujumbe huu unamgusa mtu mmoja moja kwa moja, au unagusa mtu aliye karibu naye. Ninaomba nguvu yako isiyo ya kawaida tangu sasa, jina lako linaposemwa Yesu Kristo, mwachilie huru. Fungua akili zake, fungua mwili wake, fungua maisha yake. Nguvu za shetani, vipande, mapepo, ilizi, kuua, kuharibu. Kama neno lako linavyosema, hakuna silaha itakayotupwa juu yetu na ikashinda, isifanikiwe, kwa sababu wewe ni Mwokozi wa maisha yetu hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Neema yako itutoshe tunapofurahia baraka zako, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki.